Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima, tunazitoa salamu zetu kwenu wapendwa mlioko katika pembe nne za ulimwengu. Bwana sifiwe sana. Tunayo habari ambayo tumeona vema tuweze kuitangazia ulimwengu, ambayo tulipewa katika hali ya ndoto au njozi. Nayo habari hii inazungumuza hivi. Nikaona wakati wa usiku, nikaona nimeletewa picha ambayo ni ya watu walikuwa wameenda kwa tayeri. Basi baada ya hapo nikaja kuona watu wale walikuwa ni mama mmoja alikuwa na watoto wawili. Alipoelekea kushonesha nguo au kwa tayere, alipofika kwa yule mshonaji, wakaja na wengine wadada na palikuwa mwingine kijana huyo wa kushona. Baadaye yule mama nilipokazia wale watoto alikuwa nao, walikuwa watoto wawili. Mmoja alikuwa na miaka 2, mwingine alikuwa na miaka 3.5 hivi kama vile 4. Baadaye nikaambiwa, angalia huko, inua macho yako uangalie upande huu huko juu kidogo. Nikaangalia upande huo, nikaona vumbi nyingi sana inaruka kama vile moshi wa treni unavyoinuka wakati treni inaenda. Nikaona vumbi likuwa nyingi na vitu kama moshi. Ndivyo niliweza kuona wakati niliambiwa hivyo. Punde kidogo nikaona watu wamemshikilia mtu. Nikasikia naambiwa kwamba angalia sana kwa makini kwa sababu vita vinaingia. Punde nikaja kuona walimshika mtu wakasema hivi, eti hatutaki tena kuuana kwa risasi, bali tunataka tuuane vis-a-vis, tuuane kwa kisu. Yaani mtu anakata mtu mwenzake, mtu mwenzake analalamika, hana hata roho ya huruma. Watu jamani, wamekuwa na mioyo kama wanyama. Mungu atusaidie sana. Nikasikia kwamba roho ya mauaji imeingia, roho ya vita inaingia, hali ya vita inaingia. Jamani, Mungu atusaidie sana. Na ni kweli ilikuwa ni maangamivu yasiyokuwa na huruma. Yaani mtu anapatwa na uchungu, lakini mwingine anamuua kikatili, anamuua kama vile unaweza kuchinja mbuzi au kuchuna ng'ombe. Baadaye nikawazia vita hivyo vitaisha, lakini havikuisha wapendwa. Punde kidogo nikaona yule mtu wamemshikilia juu kwa juu, wakamnyanyua, wakamleta, watu wanazomea, wanazomea, wakamweka juu ya gari. Ndilo niliona. Kuna nafasi walikuwa wanaparkinge gari fulani hivi, zilikuwa kama gari nyingi kidogo. Wakampandisha yule mtu juu ya ile gari. Watu wakaanza kuzomea, wakaanza kulalamika. Huku wakilalamika wanamkata kwa mapanga na kwa visu yule mwenzake mwanadamu. Alikuwa ni mtu mume, ndio niliona walishika kwa kipindi hicho. Watu wanapiga sauti, wanapaza sauti, wanapiga kelele, na hivyo wako wanamkata vipande vipande. Mtu anapiga kelele, anaumia kwa uchungu, lakini wanamkata vipande vipande. Na huku watu wale walikuwa wakilalamika kwa kumuua mwenzie, wakisema hivi ya kwamba tumechoka na kuuana kwa masasi. Haya mauaji ya masasi hayana maumivu zaidi, kwa sababu unampiga mtu risasi anaanguka na anafariki mara moja. Lakini tunataka kuua kwa uchungu, yani mtu asibire ile uchungu, mtu ajisikie kabisa kwamba hata kama nitakufa, lakini kwa kweli nimeyakula maumivu. Watu hao ndio walikuwa wakilalamika na kusema, na kweli walitesa watu kwa kuwaua. Basi nilipokuwa nimekaa hivyo nikiangalia namna wanamuua yule mwanamume, punde kidogo nikasikia eti angalia sasa, kama vita haviendi kuisha sasa hivi, vita vinaendelea sasa hivi, vimeanza, si unaona vimeanza kama vile leja leja, lakini hivi viko vinaendelea na kupanda kiwango. Na kweli nikaona vita vinaendelea kupanda, vinaendelea kupanda. Yani ile sura ya mauaji ilinipa uchungu kuzidi hata uchungu wa mwanamke akiwa kwenye kuzaa. Mungu atusaidie sana wapendwa. Baadaye walipomuua ule mtu kwa kumkatakata viungo, punde wakavamiana wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kupigana, wakaanza kukatana mtu na mwenzake, wanaanza kukatana. Yani ilikuwa ni vita ambavyo sijui jinsi ninaweza kueleza, lakini kwa msaada wa Mungu ninasema atatusaidia ili tuweze kuelewa. Maana hata mimi vilinipita kwa fahamu zangu, namna nilivyoviona hivyo vita vilinipita, sijui naweza kueleza namna gani. Moyo wangu uliumia, moyo wangu ulistuka, moyo wangu ulitishika, lakini hata kama vilinitisha havikusababisha vita hivyo vikome. Niliona vita hivyo viliendelea, vilizidi kuendelea mpaka watu wakaanza kuuana wao kwa wao wenyewe. Watu wakakuwa makundi makundi, yani wamevamiwa na pepo za mauaji ya kikatili. Baadaye wakati yaliendelea, lakini nikaona wengine wako kwenye starehe, nikaona na wengine wako kwenye nyumba zao katika hali ya uzinzi, hawajui yanayoendeka huko nje, lakini ingawa wanasikia ile kelele na fujo, wao wako katika mambo zao. Baadaye nikaja kusikia naambiwa hivi, unajua sasa hivi vita. Nikasema mimi hivi vita, nilitoka kwenye nchi za vita, lakini hivi vita vinanitisha zaidi. Ndio vyote ni vita, lakini hivi vita vya kuuana namna hii mimi sivielewi vita hivi. Eti vita hivi vinaendelea, sio kwamba vinaisha hapa sasa. Hapana, vitaendelea na vinaendelea. Kumbe kwa hiyo usije kaangamia pamoja na hawa ambao wako katika hali hizi za uzinzi, wamekaa kwenye nyumba zao. Hivi havitakuruhusu tena urudi nyumbani. Hapa ulipo, anzia safari hapa. Na kila yeyote ambaye anajijua kwamba amesimama kwa nafasi hiyo na hivi vita vimeshaingia, asisubutu kurudi nyumbani, maana anaweza kuangamizwa. Sababu vita hivi vinakuwa kama vile ni watu wamevamiwa, wamekumbwa jamani na pepo wachafu. Yani hawaangalii huyu ni mdogo, hawaangalii huyu ni mkubwa, hawaangalii huyu ni inosa. Yani ni vita tu vimeingia, watu kuuana kikatili, watu wanauana kama wanyama, watu wanauana wao kwa wao bila huruma, bila kuuliza wewe ni nani. Yani vilianza tu ni kama tu kidogo kidogo, lakini havikumaliza muda mwingi bila kupaa, vikawa vimeinuka kweli kweli vile vita. Mara moja nikaona mtu alikuwa anasema, mbona mimi nimeacha watoto nyumbani? Lakini kwa sababu ya degre kupanda juu ya vile vita, hakuna niliyemuona amerudi nyumbani. Ni vikundi viwili ambavyo niliona. Huyu mtu aliyekuwa na watoto wawili kaambiwa kimbia, hakuna tena vya kurudi nyuma. Akakimbia na wale watoto, lakini walimshinda kunyanyua, maana vita vilikuwa vinatisha. Wadada wengine nikawaona, yule mwanamke akawaambia tukimbie, huu muda sio tena wa kurudia nyuma kwenda kukamata kitu chochote nyumbani, tukimbie, vita vinakuja vikali, mapambano yanakuja makali. Wale wadada wakamfuata, wakakimbia pamoja na yule mama. Wale wadada walipopiga kama hatua 2, 3, 4, wakadhoofika. Mara wakasema hapana, tusikimbie kama wajinga, tusikimbie kama vile tu huyu ametukengeusha. Acha turudi na sisi tukapambane na tukajue ni nini inatokea, ni nini imesababisha vita hivi yani kupita vinaripuka mara moja na vinakuwa na moto mkali kama huu. Sikuona namna wale wadada walirudia. Hiyo ni kundi la kwanza niliona. Walienda kuungana pamoja na wakupigana, walienda kuungana pamoja na wakuangalia, lakini hawakurudi. Storia ikafuatilia, nikamfuatilia sasa. Storia yenyewe ilifuatilia, iliachana na wale wadada, ikafuatilia yule mwanamke alikuwa na watoto wawili mikononi. Nikaona namna alivyokimbia, ikawa kama vile yeye ndio sena ilikuwa inamuelekea zaidi yeye yule mama. Punde yule mama kakimbia, akaja kufika kwenye shamba. Hilo shamba nililijua lilikuwa limepandwa ndani viazi vya kishenzi. Alafu yule mama akasema sasa nimechoka na kukimbia na hao watoto wawili, kwa sababu mmoja alimshikilia kwenye goti, kwenye suruali ya goti, na mwingine akamweka kwenye bega, ndipo akaanza kukimbia. Alipofika kwenye lile shamba la viazi, hivi viazi vya matembele, nikaona ule mama wananielekeza namna anakwenda sasa katika hali ya hivyo vita. Lakini nikaona kama vile Mungu anataka kutukengeusha kitu fulani ambacho kiko kina vimba vimba chini kwa chini, lakini kinataka kuripuka au kilisharipuka, ingawa watu hatujakiona vizuri, lakini Mungu alishakiona namna kitabeba walio wengi. Punde nikakuja kuona yule mama akapumzika, akawa kama vile amekamata karekreasio kadogo pale kwa lile shamba la viazi. Akatafakari akasema vita vinaendelea kuwa vikali kule nyuma ambako nilitoka, lakini viko vinakuja vinanifuata kwenye niko. Angali tu anatekeleza hivyo. Jamani, niliona mshangao katika hizi habari. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie, tunaelekea kwenye siku za kumalizia, kwenye siku za mwisho, kwenye imani za wengi zitatishwa na Yesu atusaidie. Nikaja kuona yule mama angali kwenye kutafakari, nikaambiwa eti angalia upande ambao mwanamke yule amesimama. Nije niinue macho hivi, nikaona kundi la watu wengi wamevamiwa, ni kama wamevamiwa, ni kama watu kama vile wamechanganikiwa, hawana huruma, yani hawana hali ya utu, yani ni kama tu mademo yani wamepagawa na mapepo, yani wanaua bila huruma, wanaua jamani. Walianza kwamba tunaua kabila hili, lakini na hilo kabila limeuawa na wengine wenyewe kwa wenyewe wakaanza kuuana. Ndio mshangao niliona, ndugu wapendwa. Baadaye nikaja kuona hilo kundi kubwa linatoka huko juu, ambapo upande wa huyo mama alikuwa amepumzika kidogo ili ajue namna atakavyojifunga tena kwa kukimbia. Wakaja watu wengine kama wamepagawa na pepo, wako wanakuja wanalalamika, wako vifua wazi, wengine wana visu, wanataka tu kuua, kuua, kukata, kukata, yani kukata mtu jinsi, yani akukate uko mzima mzima, ufikie kukufa umekatwa katwa viungo vyote, na huku wanacheka na kulalamika. Basi yule mama kwa bahati kubwa hawakumuona na hawakumgusa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa akiendesha nini ile filamu. Naweza kusema kama vile ni, yani ilikuwa ni yeye ndo alikuwa exemplaire ya kunionyesha nini yenye Mungu anataka nijue ili niwaambie watakatifu. Alafu yule mama, wale watu cha ajabu wakampita heko, wako wanalalamika vile, yani wana hali tu ya mauaji tu njoo imeshawajaa. Wakaenda wakilalamika vile. Baadaye yule mwanamke akawaona akasema, na mimi nikajiuliza kumbe hawa na huku kote wameshajaa. Nikasikia yani pande zote wamejaa. Hivi vita vimezunguka na kuzingira pande zote. Mungu wangu. Nikasema sasa tutakimbilia wapi? Bwana tusaidie wapendwa. Tunaingia kwenye nyakati za uchungu. Hakika tunaingia kwenye nyakati za uchungu, nyakati za magumu. Kwa sababu gani nimesema ni nyakati za uchungu? Ukiona mwanamke anasubutu kumwacha mtoto wake ambaye ni mchanga, ni mdogo, useme hapa kumekuja kitu kibaya. Maana kumuondoa mama kwa mtoto wake haikuwagi mwendre, haikuwagi vyepesi wapendwa. Lakini namna nilivyoona katika hali hiyo, katika habari hiyo, yule mama aliamua kuacha watoto, na jambo ambalo amesema nitakuja nilizungumze ili litustue, litukengeushe, litujulishe kumtafuta Mungu na kujua kwamba nyakati tulizo nazo ni mbaya jamani. Jamani, dunia inaelekea mahali pabaya. Baadaye nikaja kuona yule mama alipoona lile kundi limempita likaenda, liko linaenda linaua kuelekea mahali wenzao walipo. Yule mama akasema hivi ni vita vinaendelea. Alafu neno ambalo la uchungu ambalo yule mwanamke alisema, na ndiyo mesaje ya mkubwa sana nilisikia Mungu anataka nizungumuze na watakatifu wanaonisikia na watakaoisikia audio hii. Yule mama aliangalia watoto wake wawili wadogo akasema hivi, hivi vita vinazidi kuwa vikali, huku tuendako sijui nitakutanana na nini, kwa sababu mashambulizi yanaonekana yamezingira mahali pote. Kwa hii Inanibidi nianze kufundisha hawa watoto namna ya kuokoa maisha yao, kwa sababu huko tuendako sikujui, lakini kuna fanana tu dunia, yani mahala pote pamejaa ni vita, ni vilio, ni mashambulizi, ni maangamizi ya kikatili. Kwa hii yawezekana nitachoka nikaja kumtupa huyu mtoto nikamwachilia kwenye mkono. Lakini hata kama itafika wakati ya kumwachilia kwenye mkono, au amekimbia na neno ambalo limetoka kinywani mwangu, nimemwambia na kumfunza. Ule mama kasema hivi, hilo neno alilisema kwa lugha ya Kiingereza, na mimi mwenzenu sijui Kiingereza, lakini ninashangaa Mungu kwa kuweza kuleta hilo neno la Kiingereza na mimi sikijui, lakini alijua kwamba na Waingereza wanaweza kusikia hili neno wakajua namna ya kusove maisha yao. Lakini nitalisema kwa kulipambanua kwa lugha ya Swahili. Alisema hivi, akamwambia yule mtoto alikuwa kama vile na miaka 3.5 wala 4. Akamwambia, mtoto, mapambano yanawaka moto, vita vinaendelea, vita vinakuwa vikali. Kwa hiyo run for your life, ndo neno la mwisho alimwambia. Run for your life, maana yake kimbia kwa kuyaokoa maisha yako. Mtu wa Mungu naye nisikia, ikiwa kama mama mzazi anamwambia mtoto wa miaka 4 au 3.5, run for your life, kimbia kwa kuyaokoa maisha yako. Unaona mapambano mahali yamefika mpendwa? Unaona mahali nyakati tulizomo mahali zimefika mpendwa unayenisikia? Si wakati wa kucheza na dhambi, si muda wa kuingia katika mambo ya michezo michezo. Ni muda wa mapambano kwako wewe ambaye ungali unapumua, kwangu mimi ambaye ningali hai. Yaani vita vinakuja vigumu kweli kweli. Kimbia kwa kuyaokoa maisha yako. Hiyo ndiyo message nilipewa katika hiyo njozi. Aidha wewe unayenisikia, kimbia, ninakutangazia, kimbia kwa kuyaokoa maisha yako. Run for your life. Anza kufundisha watu wa nyumbani kwako. Atakaye kuruhusu na asiye kuruhusu, sema hili neno, run for your life, kimbia kwa kuyaokoa maisha yako. Na uachie hapo, usigombane na mtu, usikimbizane na mtu, mwambie, mfundishe namna gani anaweza kukimbiza na kuyaokoa maisha yake yeye mwenyewe. Hauko muda wa kukimbizana na watu tena, hauko muda wa kukimbia kimbia, seme oh, fulani atanikimbiana atanisaidia. Run for your life. Wanaokuwa na ujuzi wa lugha ya Kiingereza wanaweza kunisaidia kutafsiria hii message tu, na Mungu atawabariki. Tunakwenda kuangalia hili neno ambalo nimeona kwamba linaambatana na hii message. Tunasoma katika Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wake wa 31. Tunasoma kwa haraka. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Amen. Bwana tubariki kwa mesaje hii